Kufuatia taarifa iliyotolewa kupitia akaunti inayoitwa Kigogo Kigogo kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook tarehe 4 mwezi huu, ikionyeshwa kuwa chuo chetu kinanyanyasa wanafunzi katika nyanja mbalimbali ambazo anavyosema huyu Kigogo, wanafunzi kutoona matokeo yao mpaka wanamaliza, kufelishwa makusudi ili warudie. Mwanafunzi akichelewa kulipa ada anatozwa penalty ya shilingi 100,000 hata kama alikuwa anadaiwa shilingi 10,000, hivyo inambidi alipe 110,000 na chuo kupokea wanafunzi wengi bila kuwajulisha TCU. Maelezo yaliyotolewa hayana ukweli wowote, kwani yamelenga kuichafua chuo na jumuiya ya SAUT kwa sababu binafsi za mtoa taarifa. Imetulazimu kujibu taarifa hii potofu ambayo imepelekea taharuki kwa umma na kwa watu wenye mapenzi mema na SAUT, ili tunapoitoa taarifa hiyo tujenge taswira nzuri kwa jamii. Social media dhamira yake sio mbaya. Social media inatumika kwa vitu vingi, kuelimisha, entertainment na vitu mbalimbali inapotumika vizuri. Na kwa kweli tuwasifu waanzilishi wa social media, malengo yake nadhani kwa kweli haikuwa ya kupotosha watu, ila inatokea kwamba kuna wakati fulani social media inatumika vibaya, kuumizana, kuchafuana, kupotosha umma na mengineyo. Nadhani hii kero hata Mheshimiwa Rais wetu amezungumza. Yanapokuwa mazuri yanajenga nchi, yanapokuwa mabaya yanaumiza watu, yanachafua taasisi, kama huyu inavyojaribu kuchafua sisi. Lakini kuna social media nyingi ambazo kwa kweli hata wanafunzi wetu wanazitumia katika masuala ya kusoma na kujieleza zaidi. Natoa wito kwamba kuna vyombo husika hasa katika masuala ya cyber. Social media inapopoteza malengo yake na kuanza kuumiza watu, kuanza kuchafua watu, kuanza kuchafua taasisi, kweli hilo ni kosa la jinai. Wahusika tunaomba wajaribu sana kwa kusaidia na kwa kuepusha mambo kama haya. Sasa unaona mtu ambaye ameamua kutumia majina ambayo hayajulikani anajisifu, of course sasa huyu mtu ni mwongo, ni mwoga. Sasa ukweli ni ukweli, angekuwa mkweli kwa kweli anataka kwamba chuo kikuu kiweze kuwa na taswira yake ambayo imeshaijenga, angekuja tukakaa tukaongea naye. Kwa hiyo anatumia social media vibaya na anajificha kwa kuwa ni mwoga. Basi ajitokeze aje tukae tuzungumze. Sisi hapa chuoni kila wakati tuko tayari kukaa na kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamekuja hapa na malalamiko yao. Malengo ya majungu ni uchafuzi. Tumekaribia wakati ambao tunakwenda kuanza kudahili wanafunzi, tunatoa matangazo. Na katika masuala kama haya kuna ushindani unaweza kujitokeza. Na katika ushindani kama huu tunaweza tukaanza kupakwa matope kwa vitu ambavyo kwa kweli havipo. Sasa tunajua inawezekana kuna mtu kakaa pale ambaye hajui utaratibu, lakini labda amechukua vigezo vya nyuma akadhani kwamba bado vinaendelea, lakini now we have a new chapter kwa SAUT. SAUT ni mpya, inajijenga vizuri na itaendelea kwa vizuri. Kwa hiyo hayo yote kwa kweli uliozungumza ni rumors, itakuwa ni watu ambao kwa kweli wana malengo yao binafsi ya kutaka kuchafua, lakini hatuchafuki haraka.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.